Cha mwanzo naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo uliopita umepita. Sisi kawaida yetu Azam tunaangalia mchezo unakuja mbele. Kwenye maandalizi mpaka sasa yamekamilika. Iliyobakia tunasubiri siku ya kesho ifike, vijana tuwape maelekezo waende wakafanye kazi. Nadhani hiyo ni swala la benchi la ufundi tunajua, ila kwetu sisi wachezaji wetu wote hawa wanajua jukumu yao. Najua kesho nacheza mchezo mgumu na Mbeya City, naheshimu hilo. Mbeya City kwa sasa inacheza vizuri, ila natumai mchezo wa kesho vijana wako vizuri, watatupa kile tunachokihitaji. Kwa upande wetu kuna wachezaji wana matatizo ya kifamilia kama yule watatu hivi, lakini kwetu sisi kuna squad kubwa. Ndio maana sisi timu yetu unaona mchezaji wote anacheza na perform, hiyo timu ndio inavyokuwa. Tutamkosa Ndala, tutamkosa Edinho, tutamkosa na Mbombo kidogo na matatizo ya kifamilia, ila tumeandaa wachezaji wengine kuchukua nafasi na kuperform. Ubora wa timu zote mbili ndio unaosababisha hivi. Kama mwanzo ulivyosema, Mbeya City wana wachezaji wazuri wenye ushindani na moja katika timu yenye ushindani katika ligi hii. Hiyo ni mpango wetu wa benchi la ufundi, siwezi kusema hapa, tutabakia sisi kama benchi la ufundi tu tutajua.
Cha kwanza tunaomba Mwenyezi Mungu na kutusaidia mpaka tufike leo. Sisi kama wachezaji tumekaa chini, tumeongea. Mechi ile tumecheza na Yanga imepita. Sasa hivi tunaangalia mechi kwa mbele kwetu tu. So tutaenda kesho, tukaenda kucheza mechi yetu ya kesho. Ile mechi ishapita tu, atiangalie, haiwezi kurudia tena futa. Ile mechi tatu zile tumepoteza, ishapita tu. Sisi kama wachezaji tunajua kesho tunaenda kucheza na Mbeya City. Mbeya City timu ngumu tu, mechi itakuwa ngumu. So sisi tutaenda pale kucheza tu. Tunajua matokeo tunayotaka tu. Na kama nafasi nyingi mwalimu nayo imezuona imefanyia kazi hiyo kitu. So sasa hivi kubakia kwetu sisi wachezaji kuti yote kitu mwalimu imetipa ati tichukue pale tiendese kwa uwanjani. So kesho tutakuwa mechi nyingine. So kila kitu yote tumefanyia tutaitumia kesho. Kwa mashabiki wetu tunakate tamaa kila siku sisi tuko uwanjani, labda hiyo tu. So tunawaomba tu waje na wengi wao tu watupe support wanatipa kila siku.